Jina naitwa Amini bin Hamis bin Sabri aka Kanji. Mimi nimesimama hapa, ndugu mheshimiwa, au niseme ndugu mgombea. Ndugu mgombea, kama ulivyonasibu hapo mwenyewe, mtoto wa Simba ni mtoto wa Simba, mtoto wa marehemu. Bwana wewe, kama ulivyojinasibu, hii ni mara ya nne.
Comrade wa chama chetu, uliza swali.
Sahihi. Wewe bwana umejinasibu vya kutosha na kusema kana kwamba ni mtoto wa Simba. Mimi swali langu nakuuliza, umeona mapungufu gani ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka leo hii ukaamua tena kuchukua nafasi kwa mara ya nne na kuanza kutafutia huo uchakataji? La pili, swali hili hapo hapo,
Swali moja, mtu mmoja.
Naomba hapo hapo A na B, naomba kwa sisi. Bwana mkubwa, au niseme ndugu mgombea, una malengo gani ya baadaye ambayo uliyoyadiscuss kichwani mwako ili na sisi tushawishike? Huu ndio uwanja wako au uwanja wenu wa mbunge wagombea ambao unaotaka kutufanyia.
Sasa mimi na uwanja wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wajumbe, ili kuweka kumbukumbu vizuri, narudia maswali yaliyoulizwa. Swali la kwanza, umeona nini au mapungufu gani ndani ya Chama cha Mapinduzi? Swali la pili, una mipango gani na umeshawishika vipi na kwa sababu zipi umeamua kugombea, kwa changamoto gani ulizoziona ili ufanye tofauti na kilichokuwepo sasa? Kimsingi maswali ni haya. La kwanza, wewe kushukuru Mheshimiwa mjumbe umeletea uwanja. Yaani ngoma umeleta hapa. CCM oye! Na kama mshikaji wangu Aziz Ki yani hapa. Simba msikasiriki sana. Tunasema hivi, nimeanza kusema hapa tabia ya kuwatumia wana CCM kama kopo la chooni, wakati huo sasa ufike mwisho. Hatuwezi kutengeneza taratibu na maisha yetu yakawa viongozi hawaonekani, hawajali wana CCM, hawapendi wana CCM, hawafariji wana CCM mpaka wakati wa uchaguzi. Ndio leteni sufuria za ubwabwa na bahasha za kidogo mambo yetu, ndio mie nataka tena. Hivi nani mwenye shida ya ubwabwa? Kanga hii ana shida ya ubwabwa. Tunazo shida za msingi. Nimesema narudia, sio kanga tu, ina matawi sita: Kichumi, Gonge, barabarani kote, Gokwe, wapi kote, Longani, kote. Kila tawi litakuwa na ofisi ya CCM na ahidi ndani ya miezi 24, sio kutengeneza ndege kule, ni ofisi ya CCM tu. Hata mabati ya mgongo wa tembo. Hivi leo mwenyekiti wa kata rafiki yangu Fakimosi na ndugu yangu Mtibwe, tuongozane twende ofisini kwenu Uungwani, mna ofisi mnayo? Kwa nini? Tunajua CCM na mbunge wa CCM na rais wa Chama cha Mapinduzi, inahitajika maarifa, tusio kelele na mipasho ya matusi. Uongozi sio matusi na mipasho, na uongozi ni hekima na busara na unyenyekevu na upole. Lakini huyu anasema Chama cha Mapinduzi kitarudisha heshima yake ndani ya Jembe. Tutahakikisha heshima ya CCM, miradi ya kina mama kwenye kata lazima. Hatuwezi kuwa na chama tegemezi ndio baadaye tunatumika kwa habari ya ubwabwa na nyama ya ng'ombe. Twende tuweke miradi ya vijana. Hivi leo Mafia hii ina kata nane, vijana kwenye kila kata wako. Inamshamiri kiongozi kuamua kuweka bodaboda mbili tu, bodaboda mbili tu kila kata.
Umoja vijana upate mradi. Inamshauri leo viongozi kuweka mradi wa kata wa kina mama, hata wafuge kuku wa kienyeji milioni 2, kata 8 milioni 16, ina shida nini? Lakini haipo. Mwana CCM ni greda. Greda lina thamani kubwa sana wakati wa kujenga barabara. Likimaliza linaambiwa litoke lilemo litoke lori, kwa sababu likipita barabarani litaharibu barabara.